Yaani inaenda kunyamazisha ule uhitaji wa ile damu ambazo zimemwagika. Amina. Kwa hiyo ili ukoo wako, yaani ili familia yako ambayo sasa umeianzisha, patoke roho zile ambazo zilikuwepo kipindi kile, magonjwa haya yanyamazishwe, lazima uijue nguvu ya damu ya Yesu. Hauwezi kumpiga ibilisi kama haujui nguvu ya damu ya Yesu. Yaani haujui Mungu unayemtumikia. Ukaijua nguvu ya damu ya Yesu, tunaweza kubadilisha. Haijalishi wazazi wetu walimwaga kwa kiwango gani, haijalishi panadai nini. Unajua hii damu iliyomwaga ina mwendelezo wa kizazi hata na kizazi. Kwa hiyo inadai, tunataka tupate utajiri, lakini damu ya wazazi wangu inadai nini kwangu? Hakuna hata mmoja mwenye gari. Inadai nini? Damu ya kwetu inadai nini? Huenda kuna waganga wengi, hakuna wachungaji. Bado damu ya wazazi inadai mimi niwe mganga. Bado damu ile inadai mimi nisiwe na ndoa iliyo salama. Kwa hiyo walio wengi hata kwenye ndoa leo hii wanatoka nje ya ndoa kwa sababu si kwa kupenda, bali ni ile damu haidai utulivu ndani ya ndoa. Hakuna mtu aliyepasi. Ile damu inanena nini? Mtoto anataka kupasi, anaomba, anahitaji labda sengine anachukua daftari asali, anashangaa analala. Hakuna kumbukumbu. Damu inadai nini? Hakuna mafanikio. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu sana. Kwa mfano upande wetu sisi, kwa upande wa sasa, kwa kuwa damu ya Yesu ilitolewa pale kwa lengo la kupatanisha, ni upatanisho tu. Mafarakano yanayotokea kwenye familia pasipokuwa na damu ya Yesu na ukaigundua kwamba ina nguvu gani, hapata kuwa na mapatano. Lakini kilichokuwa kikubwa kabisa, upatanisho tunaupata ndani ya damu ya Yesu. Hakuna kitu kingine. Tunahitaji kuendelea kiroho, tunahitaji mabadiliko, tunahitaji kuendelea kukua, maana Mungu wetu ni wa maongezeko, wala sio Mungu ambaye haongezeki. Alipotuumba akasema enendeni tukatawale kila kitu. Lakini kwa nini hatutawali? Kwa nini sisi ndio tunatawaliwa? Biblia kuna sehemu huwaga ninajaji sana, amesema hautakopa wewe bali utakopesha. Lile neno ni gumu na ni zito. Lakini kwa nini leo tunakaa katika mazingira haya? Ni kwa sababu tu ni ile nguvu iliyoko katika damu inadai nini? Kwa hiyo ninapomkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, kinachofuata ni kumwamini na kuamini damu aliyoitumia kwamba itangulie mimi na kazi yangu, inipatanishe mimi na jamii inayonizunguka katika ile biashara ninayoifanya, nijipatanishe katika ulimwengu wa roho, maana ushindi wetu uko katika ulimwengu wa roho. Ninapoiachilia damu ya Yesu inipatanishe na watu, wateja wangu, automatically damu inaenda kufanya kazi. Ndio kuifanyisha kazi itende kazi. Kama vile ninapochukua dawa ifanye kazi, nimeiamini, hata ninaituma hii dawa ninayokunywa ikapambane na malaria na wale wadudu watakufa, kwa sababu nimekwisha kuituma ndani ya tumbo langu. Kwa hiyo ninapoichukua damu ya Yesu, ninaituma sasa iniletee amani, inyamazishe ile roho ambayo inayonisababisha kunitenga na makusudi ya Mungu. Makusudi ya Mungu ndani ya maisha yangu, mimi nimtumikie Mungu, nimletee matunda yapasayo toba. Leo hii simletei, leo hii kwa kuwa nimemuelewa Mungu na nimeelewa nguvu iliyoko ndani ya damu ya Yesu, leo ninajipatanisha katika wale ambao Mungu ameweka watu niwalete kwake. Ninajipatanisha katika ulimwengu wa roho ili nitakapokutana nao maneno yangu yapate kibali kwao, ili niwalete sasa kwa Mungu. Ninajipatanisha na ndugu zangu katika ulimwengu wa roho. Ninajipatanisha na ndugu zangu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo sasa sina nguvu nyingine nitakayoifanya, ni mimi kuomba damu ya Yesu iingie kazini, iwatafute ndugu zangu. Siwezi Kwa sababu ya ile damu kutoka kwa wazazi wangu, ni watu wenye hasira, siwezi mimi kujifanya kuwa mtakatifu au kujifanya mtu mwenye upendo kwa sababu damu iko ndani yangu. Ni kuiruhusu ndani damu ya Yesu ingie ndani yangu, iniletee roho ya kuachilia na msamaha. Kwa hiyo nitajipatanisha na amani, nitairuhusu damu ya Yesu ilete amani ya Yesu ndani yangu, iondoe uchungu ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo kufinyangwa kwangu mimi siwezi mwenyewe pasipo damu ya Yesu. Badiliko langu mimi siwezi mwenyewe mpaka niingize damu ya Yesu. Ngoja kwa tusome Waefeso 2:12 mpaka 17. Maana damu ya Yesu inaleta upatanisho. Leo tumefarakanishwa kwa sababu ya ile damu inayonena juu ya maisha yetu. Damu ya wazazi wetu, damu ya ukoo inanena umasikini, inanena kuto kufanikiwa, inanena madeni, inanena mitala, kutokuwa na amani katika ndoa, kutokuwa na furaha, watoto wamekuwa hawaelewi, na ndivyo ilivyo. Na kwa sababu hata na majina ya watoto wetu wakati mwingine tumewapa majina yale yale, basi tunaendeleza kizazi. Lakini tunachojua ni hivi, tukimruhusu tu, tukiruhusu nguvu ya damu ya Yesu ndani yetu, basi imekuwa dawa kutupatanisha. Nitasoma kuanzia 12. Nitasoma kwa jina la Yesu kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile. Mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu ya Yesu. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuondoa uadui kwa mwili wake. Ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mmoja, kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja. Kwamba tulikuwa mbali, ndio vizazi, ndio ukoo umetutenga, umetusababisha kuwa na mafarakano. Kuna ukoo mwingine, yani mafarakano hayaishi. Hii ni sio kwamba ni kitu cha ajabu. Mungu aliliona hili jambo, lakini katika yeye amekufa, ameuficha ule uovu kwa msalaba. Ndio maana amekuja akauachilia ili sisi tupate leo kuelewa na kubadilika. Katika mafarakano, yani mnakuwa mbali, lakini katika damu ya Yesu mnakuwa katika kunia mamoja. Kama kanisa la leo tukiruhusu damu ya Yesu, tutania mamoja kwa kila jambo, na kila kitakaloambiwa litagusa kila mtu moyoni mwake, atajitoa kwa hali na mali kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Hatutaweza kupona, hatutaweza kubadilika tusipoiruhusu damu ya Yesu, tusiporuhusu damu ya Yesu yenye nguvu ikatenda kazi ndani yangu, ikatenda kazi ili ibomoe ukuta ulioweka kati ya mimi na madhabahu. Unajua, unaweza ukaja lakini usiwe na mapatano na madhabahu. Ni ile dhambi, ni ile nguvu iliyoko ndani, ni ile damu inayonena. Damu ya wazazi wako inanena nini? Hii damu inafanya kazi sana. Kikubwa Ni imepitwa na damu ya Yesu. Kwa sababu nini nasema? Naangalia tu maisha yetu ni sisi hapa. Dada yangu alikuwa amejiungamanisha. Yako maagano yanayodai, yani yanadai kwa uaminifu. Kwa hiyo tusipoweza kunyamazisha ni kuiruhusu tu. Yani hapa kinachotakiwa sisi kwetu ni kuiamini nguvu ya damu ya Yesu, kwamba kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Kwa hiyo ninaingiza damu ya Yesu, ninyamazishe mafarakano, ninyamazishe hii roho, pasitokeze tena mtoto wangu mimi ikatokea kapita maisha kama niliyopitia mimi. Mungu aliweka kusudi ambalo amelikusudia juu ya watoto wangu lipate kibali, maana kila mtu katika ulimwengu huu ameitwa, yaani amewekwa iko kazi ambayo Mungu amekusudia. Kwa hiyo ili niweze kupita kwenye makusudi ya Mungu, ni mimi sasa kujielewa na kuangalia kule ambako wazazi wangu wamepita, hapa ndipo walikokosea, niruhusu damu ya Yesu ipite inyamazishe. Kuna roho za kansa kwetu. Bibi yangu amekufa na kansa kwa upande wa baba, kansa ya koo imemla akafa. Alafu siku ambayo anakufa mimi nipo Kibosho, sijajua kwamba bibi amekufa, lakini yule bibi alikuja kuniaga akiwa ameshika pamba. Kushtuka siku zinapozidi kwenda, akasema kwa nini aje na pamba? Enda kuwafufua watu waliokufa, kuwauliza mmepita wapi? Ni kuingia katika damu ya Yesu kwa msaada wa Roho Mtakatifu, kwa msaada wa maandiko matakatifu. Ni wapi walikokosea? Maana Mungu ametuokoa kusimama mahali palipobomoka ili kuleta amani, kuleta amani, ili tuwe na amani katika maisha yetu ni kusimama mahali palipobomoka. Hawa walifanya nini? Wewe ambao unayejua, ruhusu damu ya Yesu kwa upande wa pili, ili wenzako wapone, wamjue Mungu wako, kwamba Mungu wako ni Mungu mwenye nguvu. Kwa kuwa wewe umeijua kweli, kwa hivyo tu itakupata, yani itasababisha kumletea Mungu matunda yapasayo toba. Sitaweza kutoka nikawahubiria watu wakati ndugu zangu wanalia. Lazima pawe na nini? Na muwiano, huku ndugu zako wanaokoka na huku nje watu wanaokoka. Na ndivyo tulivyo. Mungu ametuokoa si kwa hasara, ametuokoa kwa faida. Na ndio maana hata kazi yako lazima iwe na faida kwa kuiruhusu damu ya Yesu. Ni kujipatanisha na biashara, ni kujipatanisha na wateja wako. Tuwe na kauli nzuri kuwavuta na wengine, lakini pasipo kuiruhusu damu ya Yesu. Maana wenzetu wana akili, wanaenda kufanya uharibifu kwenye biashara zetu. Unaweza ukakosa kibali, na angalia, mchawi yoyote hawezi kukupiga pasipo kuruhusiwa na miungu ya wazazi wako. Wanaulizaga wachawi jinsi gani ya kuingia kwenye mwili wako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako. Anapata kibali kwa sababu damu ya wazazi wako inadai mafarakano, damu ya wazazi wako inadai umasikini, damu ya wazazi wako inadai magonjwa. Leo hii unataka amani, leo hii unataka utajiri, wakati damu inadai hivyo. Hivyo tunatakiwa tuiruhusu damu ya Yesu, damu ya agano lililo bora, ili kuleta mabadiliko ndani ya maisha yangu, ndani ya kizazi changu, ndani ya biashara yangu, ndani ya ndoa yangu, ndani ya afya yangu. Kansa isinipate, niruhusu kutenda kazi, ni kuiruhusu damu ya Yesu kutenda kazi. Yaani usipoiruhusu kutenda kazi haiwezi. Ninapotangulia hapa, ninapotoka, niruhusu damu ya Yesu itangulie mbele. Ninahitaji mapatano na ndugu zangu, na iruhusu damu ya Yesu ikatende kazi katika ndugu zangu, katika ulimwengu wa Justina. Na iruhusu damu ya Yesu inipatanishe na kaka yangu, inipatanishe na dada yangu. Automatically tu dada yangu atanitafuta kwenye simu, mama yangu atanitafuta kwenye simu. Sio maongezi tu ya kukutana, lazima niruhusu damu ya Yesu, maana Yesu alikuja kutupatanisha sisi na Mungu, na hilo ndio agano la upatanisho tu. Hatutaweza kumwona Mungu pasipo kuelewana na watu. Hatutaweza kumwona Mungu pasipo mapatano. Hatutaweza kumwona Mungu pasipo kuwa na hii roho ya mapatano. Shetani ametufarakanisha. Shetani ametufarakanisha na kila kitu. Shetani ametufarakanisha kupitia milango ya wazazi wetu.
Hatuna mapatano na biashara zetu, hatuna mapatano na majirani zetu, hatuna mapatano. Lakini yeye mwenye aliyekubali kuumbwa mtini, aliyekubali kubeba msalaba na aliyekubali kukifungua kitabu chenye mihuri saba, alijua kabisa naenda kupatanisha, naenda kuwapatanisha watu waliokuwa wamewekwa kizuizi mbele yao, na wapatanisha na Mungu. Amekuwa mpatanishi leo, ni damu ya Yesu tu. Ninapoiruhusu napatana na Mungu, maana Mungu hasikii sala ya mwenye dhambi. Tusijidanganye, tusijidanganye kuja kanisani na kutoa sadaka wakati sipatani na mama yangu, wakati sipatani na baba yangu, wakati sipatani na mtu yote. Kama imekuwa ngumu kuomba msamaha, ruhusu nguvu za Roho Mtakatifu na iruhusu damu ya Yesu akaulainishe moyo wa mwenzako ili muwe katika hali ya umoja. Akaruhusu moyo wa mwenzako hasira zitoke. Mtakapoonana hivi, damu ya Yesu imetangulia mbele yako, panakuwa na mapatano. Amesema mtakuwa katika mamoja, mtakuwa mwili mmoja. Mwili mmoja ni katika hali ya mapatano, katika hali ya kuwa katika mamoja. Katika kazi ya Mungu ambayo tunaoifanya, hatuwezi kuwa na umoja pasipokuwa na mapatano ya kweli. Tutakuwa watu tunaoigiza mbele za Mungu na hatutakuwa na nafasi ile siku ya mwisho inayokuja, tutakuwa tumepoteza muda. Hivyo ninahitaji tu mapatano katika ulimwengu huu. Ni heri kuwa mjinga katika mambo ya dunia, lakini ukawa mwenye hekima kwenye mambo ya Mungu. Jitie moyo mpendwa, hitaji damu ya Yesu. Nyenyekea chini ya msalaba ulio hodari, ukakweze kwa wakati wako. Tunahitaji damu ya Yesu. Nilipokuwa ninaisoma nikasema hata niombe sana, kama sitaweza kumgundua, kama sitaweza kumjua mdhamini wa damu ya mdhamini wa ukombozi ambaye ni Yesu mwenyewe aliyejitoa. Alafu nilikuwa naitafakari hii damu, jinsi gani hii damu inabeba vinasaba vya baraka na laana. Kumbe damu ina nguvu, kumbe damu inaweza kutenda mambo ya ajabu. Wanadamu walipoona kabisa kwamba labda tutumie damu kuleta mapatano, hata wengine ambao wanataka kuoana ndugu kwa ndugu, wanaichukua kondoo, wanaichinja, wanavunja, wanasema wanavunja umungu. Hapana, Mungu akaona hakuna mnyama yoyote, hakuna sadaka yoyote isipokuwa ni damu ya Yesu itakayoweza kuleta mapatano kati ya mimi na hao watu. Anamtoa Yesu, na kwa sababu sisi tumemchagua Yesu kuwa Bwana Mwokozi, damu yangu mimi iambatane na damu ya Yesu, kwa sababu amenifanya kuwa mtoto wake. Kama Mungu namuita baba, damu ya baba yangu lazima ifanane na ya kwangu, ni lazima ifanane na ya kwangu, lakini haitaweza kufanana na ya kwangu kama sitamjua na kama sitamkubali. Ni kumkiri Yesu sawa, lakini na kukubali ya kwamba alikufa, ya kwamba kama sio yeye hautaweza kubadilisha. Lakini tunapo iruhusu damu ya Yesu inatoa kile kiambata. Ndugu yako alikuwa anakuchukia, biashara imekuwa ni ngumu, madeni yamekuwa hivi, watoto hawashikiki. Ninapoiruhusu damu ya Yesu inafanya jambo la ajabu, kuinyamazisha damu ya wazazi wangu kwamba imetosha, kwa Tina imetosha. Ni kuinyamazisha na kuamini kwamba tayari imeshakuwa, na ni ili iweze kufanya kazi ndani ya damu na ndani ya maisha yangu, ni kutembea sasa katika hali ya mabadiliko, kujua kabisa dawa niliyokunywa ya damu ya Yesu imeenda kuniponya, imenitenga na maisha ya wazazi wangu. Waliishi maisha gani? Maana ile damu ilikuwa inanena uharibifu. Leo sitaishi maisha yale. Basi nianze sasa kutembea kwa uaminifu, kuangalia maandiko yanavyoniambia, na niwe mtiifu, Ninapoonywa na kukanywa juu ya jambo fulani, na njia ambayo Mungu anayoitaka ni maisha tu ya toba, na toba ya kweli, na kuacha na kugeuka, ni kumkiri Yesu na kubadilika sawa sawa na kusudi lake, na kuiruhusu damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina nguvu, ina nguvu ya kupasua miamba. Damu ya Yesu ina nguvu kufuata kitu ambacho kiko mbali. Leo hii wazazi wetu walifanya maagano katika miamba ya Wasambaa, milima ya Wasambaa, mapori ya Wasambaa, sitaweza na siyajui, lakini iko damu ya Yesu. Maana kizazi chetu kilianzia Kenya. Sisi ni Wataita kutoka Kenya, hatuwajui Kenya walifanya nini, waliiba. Kwa hiyo damu ya kuiba lazima itatembea. Amina. Kwa hiyo hatujui walipoanza tu Roho Mtakatifu, sijui wazazi wangu walianzia wapi, ila kwa sababu hii damu inadai uharibifu juu ya maisha yangu, na iruhusu kutenda kazi sasa, na ituma damu ya Yesu ikanyamazishe kwenye milima ile, kwenye mapori yale, kwenye vilinge vile, inyamazishe juu ya maisha yangu. Sitaki magonjwa, sitaki vilio, sitaki kansa, ninainyamazisha kuanzia leo. Nahitaji maisha mema, maisha ya amani. Unatabiri kupitia damu ya Yesu. Amina. Naamini Mungu yupo, kwa kuwa amekuchagua na amekufanya kuwa kiongozi wa familia. Ni wewe ndiye utakayewarithisha. Biblia imesema alipokuwa amemteua Yoshua akasema uwe na moyo wa ushujaa, kwa kuwa wewe ndio utakayewarithisha. Usijidharau, usijidharau, wewe ndio utakayewarithisha. Yaani wewe kwa kupitia wewe kizazi kinaenda kubadilika. Wewe kwa kupitia wewe, kwa nguvu hizo hizo, ukihitaji nguvu na msaada kutoka kwa Mungu, maisha ya ndugu zako yanabadilika. Amina. Somo langu limeishia.